Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sport TV. Kumbuka usubscribe, like, share and comment ili uwe kwanza kupata habari zote za kimichezo. Update kutoka Azam Complex Chamazi, Young Africa dhidi ya Mashujaa Football Club. Dakika 90 za jasho na damu, Young Africa wamevuna alama tatu, alama ambazo zinawafanya waendelee kusalia kwenye nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi ya Tanzania bara. Mchambuzi wa soka la Tanzania Master Tindwa anasema Young Africa kilichowamaliza leo ni sabu ya Aucho na Pacome Zouzoua. Mchezo wa leo dhidi hadi kipindi cha kwanza Mashujaa walianza chini mpaka pale Young Africa walipopata goli kabla ya mapumziko. Kipindi cha pili Mashujaa walifunguka na kuamua kucheza, lakini kitu kilichokuja kuwamaliza Young Africa ni sabu ya Pacome na Khalid Aucho. Nafasi ya goli la Mashujaa, Young Africa walikuwa wanashambulia, lakini wakaadhibiwa kwa kutokuwa kwenye shepu yao ya ulinzi kwa haraka. Kwenye mpira wa miguu goli moja ni la kuombea. Kama ingekuwa sare ya bao 1-1, hali ingekuwa mbaya zaidi kwa Young Africa, kwa maana Yanga wangelazimika kutumia nguvu nyingi kuweza kupata magoli mawili ili kuweza kushinda kwenye mechi ya leo. Ni sabu ambazo zimemchanganya Miguel Gamondi kwa siku ya leo. Unatoa viungo ambaye Khalid Aucho ni connector katika kiungo cha chini na cha juu. Pacome Zouzoua ni mchezeshaji na roho ya Young Africa kwa sasa, ambapo wanamkosa Stephen Ki Aziz kwenye eneo lao la ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye tanki lake limejaa na anaweza kucheza kwa dakika zote 90 akiwa na kiwango bora zaidi. Mchezaji ambaye anaweza kuwapunguza wachezaji kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani. Lakini Miguel Gamondi leo hii aliona amtoe sabu na kumuingiza Augustine Okrah, na kamtoa Khalid Aucho na kumuingiza Jonas Mkude, kitu ambacho kiliwafanya Young Africa watoke kwenye rhythm, kitu ambacho kiliwafanya Young Africa waende wakaruhusu bao kwenye dakika ambazo zilikuwa zinahitaji Young Africa kupata bao la pili ili kuweza kujihakikishia ushindi. Lakini sivyo bahati, wakaconcede goli ambalo lilizidi kupeleka pressure kwa benchi la ufundi na timu nzima. Lakini mkubwa ni mkubwa, dakika ya mwisho Mudathir Yahya Abbas akapeleka furaha kwa Young Africa, akapeleka alama tatu kwenye kapu la Young Africa.